Katika kuadhimisha siku ya mashujaa nchini, askari wa vikosi mbalimbali vya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga vimefanya maadhimisho hayo kwa kufanya usafi katika ufukwe wa soko la samaki la Deep Sea kuweka mazingira safi. Akiongoza vikosi hivyo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Burian amewataka askari kuhakikisha wanakuwa na maadili mazuri, lakini pia kuongeza nguvu kupambana na matukio ya madawa ya kulevya.
Maaskari wetu tunawapongeza kwa kazi nzuri, tunawatia shime, muendelee kufanya kazi vizuri, lakini wale ambao hawana uadilifu tunaomba mfanye uadilifu. Sisi hatuna shaka na uzalendo wenu, hatuna shaka na mapenzi kwa wananchi wetu. Tunaomba mtusaidie ili basi kila mwananchi aendelee kuamini vyombo vyetu na tuendelee kuwa na mshikamano na umoja wa kweli. Leo tumekuja hapa kufanya usafi kama demo. Tunategemea kila wiki Jumamosi tutenge lisali moja, kila mmoja katika eneo lake la kazi hakikishe anafanya usafi. Ukiwa na maduka yako ya hardware pale mbele, hakikisheni mmefagia kwenye mitaro, mmetoa taka na mmeweza kuweka sehemu sahihi. Ukiwa huku ufukweni kwenye masuala yenu ya uvuvi, hakikisheni kwamba mnafanya usafi kama ambavyo tulivyofanya leo. Hatutegemei tutasubiri tena siku nyingine ya mashujaa ama siku nyingine ya mazingira kuweza kuwaonyesha kazi ya kufanya. Tunategemea kila mtu anajua umuhimu wa usafi na kila mtu anajua kwamba ili sehemu yake apate baraka na aweze kufanya kazi vizuri, ni lazima aishi katika mazingira mazuri. Mashujaa oye! Mashujaa oye!
Hata hivyo, viongozi wa halmashauri ya jiji la Tanga pamoja na viongozi wa soko la Deep Sea nao wakawa na haya kusema kuhusiana na kuboresha mazingira ya soko hilo.
Mheshimiwa Rais kupitia mradi wa TACTIC ambao umepata ufadhili kupitia Benki ya Dunia naenda kufanya maboresho makubwa, na hatuwezi kusema maboresho, ni ujenzi wa soko la kisasa katika eneo hili la Deep Sea. Na kwa mjibu wa ratiba kazi hiyo itakuwa imekamilika ifikapo mwezi wa 9 mwaka huu, na baada ya hapo taratibu za manunuzi kwa ajili ya ujenzi wa soko hili utafanyika.
Napenda kumshukuru Mama Samia kwa kutujali sisi wavuvi kwa kutujengea hili soko ambalo ni la kisasa. Ni muda mrefu sana tulikuwa tunataka jengo hili lijengewe, na jengo ambalo tunataka sisi liwe la kisasa la mfano.
Kutoka Tanga, Rajab Athmani, Mwananchi Digital.